All other bishops that any person who either is a leader from government and is coming to church with an offering, doesn't matter whether he comes the offering from, because the Bible is clear that wale watenda dhambi watatengeneza nini? Pesa kwa wale wenye wanafanya nini? Kazi ya Mungu. So we cannot say that tuna pesa ile iko holy na ile iko mbaya. Pesa yote, hata wakati ile Yohana aliulizwa nini, watu wa Farisayo waliuliza Yesu maneno ya nini? Ya pesa. Aliwauliza ni alama gani yenye iko kwa hii pesa? Wakasema picha yenye iko kwa pesa ni ya nani? Ni ya Kaisari. Kwa hivyo hakuna pesa that is holy, hakuna pesa that is any money that you get, you need to receive and go ahead. If pastors and clergy are divided, then it is not easy for government to unite. The first thing is the church to unite, and then the government also will unite. So we need prayer, and we need also the government, the leader, the president of Kenya, to unite us all, to make sure that all churches, whether it's Muslims, whether it's Orthodox or other Catholics, let us have one place that we can meet and share the Holy Communion together.
Hii umoja ambayo tuko naye kwa makanisa, tunataka tena serikali iwe na umoja pia, sababu kama viongozi watakuja pamoja wawe kitu kimoja. Hatutaki kuona huyu ni mbaya, huyu ndio mzuri, huyu anafanya vizuri. Hapana, hata yule mbaya, hata Biblia inasema ya kwamba hakuna mzuri hata mmoja. Sisi sote tuko kitu kimoja. Na mimi naomba president wetu hivi, tunataka kuja Western Province, tuona akitembea na makanisa, tuona akitoa kwa makanisa, tutashukuru kwa sababu kweli kabisa ni kwamba Western Province Kakamega ndio namba, Western Province Kakamega ndio namba 2 kwa nchi yetu ya Kenya.
Ingelikuwa mzuri kama vile president alivyosema aendelee kusupport makanisa, kwa sababu kama unaweza kufanya maharambee ya mambo building zingine, hakuna dhambi wewe president kuendelea kusupport makanisa na kutoa sadaka yako, whether inaonekana ama ikose kuonekana, yote ni pesa, inajulikana ni pesa. Wewe president wetu wa Kenya, hiyo ndio gift yako. Uko na talanta ya kusupport kanisa, ya kusaidia. Endelea. Sisi tunasema endelea, na hata ufike Kakamega, tunakutarajia hapa Kakamega, kwa sababu Kakamega hatuja experience wewe vizuri kwa matoleo yako ya kanisa. Hatuja kufeel vizuri matoleo yako ya kanisa hapa Kakamega, bado hatuja kufeel. Kama unaweza enda huko ndani unatoa milioni 5, milioni 6, hapo ukikuja unatoanga shilingi 200,000. Tunataka kuchallenge hapa, ndio kura ziko kwa wingi. We are number 2. We are number 2 to Nairobi. Kura number 2 to Nairobi. Utulinde vizuri, ukuangalie vizuri na tuendelee vizuri. Jambo lingine ni hili ya kwamba viongozi wa Western, mimi nikiwa ndani, viongozi wa Western, watu wanasiasa, viongozi wa Western, watu ambao wanasaidia Western, tusianze kupigana mapema. Oh, mnataka kupiga Musalia Mudavadi atoke. Oh, mnataka kupiga mnasema fulani hastahili, Wetangula nini. Kile kidogo ambacho tumepata kwa serikali hii tuilinde vizuri.
We support the offerings in the church from anyone, all walks of life. Whether you are a politician, you are who. Even if you give 20 millions or 200 millions in the church, but don't just talk about it. Just give in envelopes and write their name. The church will identify so and so has given the offering the church. Offering has no good, it's not good, there's no money which is good and the money which is bad. The money is money. So let no one cheat us. And those who are refusing that the money should not come in the church, they are building their churches with that money. Let us stop the early campaign. The early campaign has coming, they are now wrecking everything. We cannot know if it is a meeting for development or it is for a campaign. Let us stop that. We need unity for a purpose, and we want to appreciate this unity of a purpose. And I want to say one thing as concerned this of Many may talk differently. We will not allow the politicians to manipulate the children in schools on political affairs. We need politicians to be on their side and leave the schools, the children in schools to be alone.